Karibu sana. Sasa hii ndio TP Lindanda wanaweka kama chama lako, ili chama kutoka moyoni. Najua hata kule ulipokuwa mambo yalipokuwa magumu bado ulikuwa unaumia. Kwa hiyo bana, karibu hapa tulipo sio pazuri. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wako na ushirikiano wa pamoja kati ya technical staff, players na management, tunaamini tutatoka hapa tulipo twende kwenye sehemu ambao watu wengi wanahisi tunatakiwa kuwepo. Au unasemaje mzee? Uko vizuri? Bana, karibu sana. Bana, chuma hiki hapa kimeshafika. Mzee anaga mambo mengi hapa hivi kwenye pitch. Jiandae vizuri.
E bwana, mara baada ya timu ya Pamba Jiji kutangaza kuachana na benchi lote la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Goran Kopunovic, e bwana, rasmi klabu ya Pamba baada ya taarifa nyingi kwamba huenda kocha atakayekuja kuchukua mikoba ya Goran anaweza akawa huyu. Hatimaye klabu ya Pamba imetegua kitendawili kile ambacho kilikuwa kikiulizwa na watu wengi, ni nani anayekwenda kurithi mikoba ya Goran Kopunovic. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Pamba Jiji umemtangaza rasmi kocha Felix Minziro kuwa kocha wa timu yao akisaidiwa na Mathias Wandiba kama kocha msaidizi. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa timu hiyo umechapisha taarifa kwa umma ikizungumza kwamba uongozi wa klabu ya Pamba Jiji una utaarifu umma kuwa umeingia makubaliano na kocha Fred Felix Minziro maarufu kama Baba Isaya kuwa kocha mkuu akichukua mikoba ya Goran Kopunovic. Minziro atashirikiana na kocha msaidizi Mathias Wandiba. Uongozi unawatakia kila laheri katika kipindi hiki cha kazi yao mpya, huku wanamwanza wakiwa na matumaini kibao ya kuiona Pamba Jiji ikifanya vizuri ligi kuu. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Pamba wakimtangaza Felix Minziro kuwa kocha wao. Moja kati ya sababu ambazo Pamba wameamua kuachana na kocha Goran ni kutokana na matokeo mabaya ambayo walikuwa wakiyapata kwenye mechi kadhaa, hususan kwenye mchezo wa Yanga ambao walikubali kichapo cha goli 4. Bwana, ni moja kati ya matokeo ambayo yaliwafanya Pamba kuweza kuachana na kocha wao. Lakini ukiachana na mechi hiyo, mechi dhidi ya Coastal Union, lakini mechi dhidi ya Mashujaa 2-2 kwenye uwanja wa CCM Kirumba ni moja kati ya matukio ambayo yaliwafanya mashabiki wa klabu ya Pamba kuanza kuzungumza kila mtu kivyake kwamba tatizo ni kocha na uongozi unatakiwa kuachana na kocha kuweza kuleta kocha mwingine. Moja kati ya malalamiko ambayo yalizungumzwa na mashabiki wengi. Sasa pengine huenda Pamba wamesikia malalamiko ya mashabiki ambao wanaipenda timu hiyo na kuamua kufanya maamuzi haya ambayo pengine huenda tukaja tukashuhudia makubwa kwa Felix Minziro, lakini pia huenda tukashuhudia tofauti, kwa sababu tunafahamu si kila kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba ya kocha mwingine anayefukuzwa kwamba pengine huenda akaja na mambo yake yakawa mazuri, huenda akaja pia mambo yakawa yale yale, lakini pia huenda akaja mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo tusubiri na kuona kile ambacho atakifanya Felix Minziro, lakini kubwa zaidi ni wanapamba kutoa ushirikiano kwa kocha mpya na kuweza kumpa ushirikiano wa kila hali na mali kuweza kuivusha timu ya Pamba ambayo kwa sasa imekuwa haifanyi vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu toka imeanza Pamba haijawahi kupata ushindi wowote. Michezo mingi imefungwa na michezo mingine imeweza kutoa sare. Na hata ukitazama kwenye ule msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara utaona Pamba haiko kwenye sehemu salama sana, na ndio maana wanaamua kufanya hiki ambacho wanakifanya kwa ajili ya kuinusuru timu hiyo kuweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya timu ambayo imepanda kwa nguvu kubwa, moja kati ya timu ambayo mashabiki, uongozi ndani ya mkoa wa Mwanza umeshikamana na kuweza kuifanikisha timu hii kupanda ligi, basi ni uongozi ndani ya mkoa wa Mwanza ukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda. Sasa nataka nikupitishe kwenye ule msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara uone namna ambavyo Pamba wako kwenye nafasi ambayo inawalazimu sasa kufanya mabadiliko haya ambayo tunayatazama. Ukitazama kwenye msimamo, anayeongoza ni Singida Black Stars akiwa na pointi 16, Simba na pointi 13 nafasi ya pili, Fountain Gate nafasi ya tatu pointi 13, Young Africans nafasi ya 4 pointi 12, Azam nafasi ya 5 pointi 12, Dodoma Jiji nafasi ya 6 pointi 9, Mashujaa nafasi ya 7 pointi 9, Kinondoni KMC nafasi ya 8 pointi 8 Nafasi ya 9 ni Tabora United point 8, nafasi ya 10 ni JKT Tanzania point 7, nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons point 7, nafasi ya 12 ni Namungo point 6, nafasi ya 12, nafasi ya 13 ni Coastal Union point 5, nafasi ya 14 ni Kagera Sugar point 4, nafasi ya 15 ni Ken Gold point 4, na nafasi ya 16 na ya mwisho ni Pamba Jiji. Ndio ambao wanaburuza mkia ama ndio ambao wanawabeba wenzao wote kwenye timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nafasi ya mwisho haiwabebi kabisa Pamba. Nafasi ya mwisho ndio inawafanya Pamba kuweza kufanya maamuzi haya ambayo tunayaona. Kwa hiyo kila laheri kwa kocha Felix Minziro kwenye majukumu mapya ndani ya klabu ya Pamba Jiji kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata wanakwenda kukichafua dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa Oktoba 21. Kwa hiyo iko hivyo, klabu ya Pamba ikimtangaza rasmi kocha Felix Minziro kuwa kocha wao mpya ndani ya klabu hiyo. Unaweza kutoa maoni yako pia kuhusiana na hiki ambacho Pamba amekifanya. Unadhani Felix Minziro ni kocha sahihi ndani ya klabu ya Pamba, na nini ambacho kifanyike kuweza kuinusuru Pamba kwenye nafasi iliyopo, nafasi ya mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Unayo nafasi pia kuweza kuweka comment yako kupitia kwenye comment section hapo chini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.